Na mtazamaji wa Channel 10, sasa ni udondozi wa magazeti. Naanza na gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo, habari kubwa kabisa inasema serikali haijafilisika, ni kauli yake Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Habari nyingine inasema Dr. Shein ahimiza viongozi kuzungumza na wafanyakazi. Balozi Seifu asema mazingira safi huvutia uwekezaji. Mtanzania Fikra ya Kinifu linaandika tuhuma nzito, wabunge CCM wadaiwa kupewa bilioni 2.7 kuweka mambo sawa. TAKUKURU wasubiri ushahidi waanze kuwachunguza. Haya, habari nyingine nasema Lema Lissu matatani. Lema alisema nchi hii inaandaliwa kwenda katika utawala wa kidikteta, huku akiwataka wananchi wawe tayari kwa lolote na waache woga, kwani ni dhambi mbaya. Kamanda Mkumbo huyo. Haya, hati ya kumkamata Lissu itolewe na hakuna msamaha, na hati ya wito itolewe kwa wadhamini waje kujieleza. Hiyo ni kauli ya wakili wa serikali. Tahariri ya gazeti ya Mtanzania inaandika mswada huu ukipitishwa ni hatari. Huo ni mswada wa sheria ya huduma za vyombo vya habari 2016. Uhuru, mahakama ya amuru Tundu Lissu akamatwe. Aya, wadhamini wake huenda wakalipishwa milioni 10. Lema atiwa mbaroni Dodoma, arudishwa Arusha. Mbowe achafua hewa bungeni. Lakini kuna habari hapa inasema akutwa amekufa kwenye majaruba. Haya, mkuu wa wilaya Arumeru aagiza walimu wanaotembea na vigogo wahamishwe. Haya. Sauti ya Watu Tanzania Daima linaandika wabunge wa CCM wahongwa. Mbowe asema wamepewa shilingi milioni 10 kila mmoja kupitisha mswada wa habari. Haya, wanafunzi shule binafsi wanyimwa mikopo. Habari nyingine nasema Lema akamatwa Dodoma, awekwa rumande Arusha. Majira, mbunge Tundu Lissu matatani, mahakama yaagiza akamatwe, wadhamini wabanwa. Haya, habari picha hapo naonekana Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akisalimiana na Waziri Mkuu mstaafu Mzee John Malecela baada ya kumtembelea nyumbani kwake mjini Dodoma, ilikuwa juzi hiyo. Haya, serikali haijafilisika ni kauli yake Waziri Mkuu Majaliwa, Kassim Majaliwa asema halmashauri nchini zimepewa zaidi ya bilioni 177. Michezo, tunaanza na gazeti hilo hilo la Majira. Haya, Christmas itatukuta kileleni ni kauli ya Simba hiyo. Haya, Pluijm alizungumzia bao la utata Mbeya. Tanzania Daima, Pluijm atupia zigo wachezaji, nyota Simba wapongezwa, Mbao Football Club wapatwa na Kagera Sugar nyumbani. Uhuru, Pluijm aweweseka, amwagia lawama mwamuzi. Habari nyingine, Simba waanza kuchonga, Arsenal kuanza Christmas mapema. Haya, Mtanzania lenyewe linaandika mkufunzi CAF. Haya, awanyoshea kidole waamuzi nchini. Kibonzo wakudata. Haya, dada na kaka wako hapa sehemu wanapata vinibu, kuna vyupa pale vya haya, dada anauliza mbona jana hukuhudhuria mkutano? Kaka anajibu si ulisema nije na hoja nzito? Haya, dada anauliza tatizo sasa nini? Jamaa anaendelea, sijazoea kubeba vitu vizito. Kwa hiyo bwana jamaa akashinda kwenda kwenye kikao, hajazoea kubeba vitu vizito kwa sababu aliambiwa aende na hoja nzito. Haya, Zanzibar Leo, Simba Yanga kutocheza Mapinduzi Cup 2017. Kimbunga cha isambaratisha Malindi ligi kuu Zanzibar. Mtazamaji wa Channel 10, kimbunga hiki sio kama kile cha Ivan sijui nini, ni timu hii ya mpira wa miguu inaitwa Kimbunga bwana. Kimbunga cha isambaratisha Malindi ligi kuu Zanzibar. Haya, bingwa Daula Chirwa kumrejesha Okwi. Haya, tatizo sio mwamuzi, ni wachezaji. Huyo ni kocha wa timu ya Yanga Pluijm. Kurasa wa mwisho gazeti hili, acha mapepe, acha mapepe. Wenger amtaka Granit Xhaka acheze kwa nidhamu. Huyo Granit Xhaka ni kiungo mpya wa Arsenal ambaye Anacheza mithili ya Patrick Vieira. Huyu ni kiungo ambaye Arsenal wamemkosa kwa muda mrefu sana. Sasa jembe limetinga pale. Haya, adhabu ya Mourinho yamkutanisha na Wenger. Haya, kibonzo hiki Mwagito anashangilia kweli kweli. Sasa meneja anauliza, yaani Mwagito umefungwa magoli ya kizembe alafu unashangilia bila aibu? Mwagito anajibu, tuacheni ushabiki jamani, jamaa ametufunga goli tamu sana. Sasa mambo kama haya hapa ya Mwagito fanya ukiwa wewe ndo mchezaji wa Simba ama Yanga, alafu fanya na mfungwe, alafu fanya hayo mambo utaiona habari yake. Haya, championi Mbeya City versus Yanga, hujuma za kutisha. Ilikuwa lazima Yanga wafungwe, kilichotokea kabla ya mechi kinasikitisha, ndivyo linavyoandika gazeti hili. Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili, FA yatangaza kumfungia Mourinho, ni chama cha soka cha England hicho, atozwa faini shilingi milioni 131. Haya, sababu za Bastian Schweinsteiger kurejeshwa Man United hizi hapa, pata nakala yako. Lakini wiki hii kuna London Derby kati ya Arsenal versus Tottenham Hotspur. Haya, weka dau ushinde kijanja janja, mambo ya kubeti hayo. Haya, mechi hiyo inatarajiwa kupigwa mapema mchana kweupe saa 8:45. Hilo pambano la Tottenham Hotspur versus Arsenal ni London Derby hiyo. Basi mtazamaji wa Channel 10, mpaka hapa nahitimisha kipindi hiki cha Asubuhi Njema. Shukrani.